Es Salaam tukafanya mpango Muhimbili, wakasema nyonga yake imelika kwa sababu aliwahi kupigwa teke akiwa gerezani.
Wa wadudu waharibifu katika mashamba ya mradi mkoa wa familia
Bwana asifiwe, nadhani mlisikia.
maendeleo ya
Kwa hiyo mguu ulimsumbua mno, anatakiwa kufanyiwa operation kubwa, mguu ukatwe ile nyonga.
Hata hivyo, haiwajibiki kwa namna
Sasa atahubirije? Lakini wataalamu Muhimbili wakakosekana.
Kwa nini maoni ya
Mungu wa ajabu akamleta mtu ambaye kumbe aliwahi kuahidi miaka 10 nyuma kwamba maadamu umeniombea mimi baba, nami nitatenda jambo Mungu atakaponiinua.
Kodo.
Aliombewa akiwa high school, na yule bwana Mungu alimuinua akawa mwanasheria mkubwa sana, kesi zake zilikuwa za kimataifa tu. Akasema, baba, nitakupeleka hospitali moja inaitwa CCBRT. Kuna mtaalamu anakuja wa nyonga aliyemfanyia operation rais wakati ule Benjamin Mkapa Ujerumani. Badala ya kukupeleka Ujerumani, anakuja hapa atakutibu. Bwana asifiwe. Gharama ilikuwa milioni 11. Nani angezitoa? Tukampeleka mzee CCBRT. Alichanwa kuanzia hapa kiunoni juu mpaka kwenye goti. Ni operation ya namna gani? Mfupa ulitolewa kwenye nyama, kile kichwa au kiwiko cha juu kikakatwa, akawekewa artificial ya plastiki inaweza kuingiliana na mfupa. Walisema operation itachukua masaa 15. Tulikuwa tumemwomba Mungu operation ilichukua masaa haya. Bwana asifiwe. Akawekewa mguu wa bandia. Nimekaa naye hospitali siku 28. Bwana asifiwe. Lakini siku ya tatu toka tumeanza kufanyia mazoezi, alisikia maumivu makali sana yasiyovumilika. Akaniambia, mwambie daktari nimezidiwa. Daktari akaja akamchoma sindano ya usingizi alale masaa 4. Ilikuwa saa 4. Akasema saa 8 ataamka. Lakini kumbe Bwana alikuwa na jambo. Bwana asifiwe. Wakati wanamfanyia operation walisahau kumuongezea damu ile tuliyokuwa tumetoa, kama pakti kama 7 hivi. Waliweka 3 4 zikabaki bila sababu. Mungu akiwa na jambo na wewe, lazima ataweka kitu ambacho mwanadamu wa kawaida hawezi kukifahamu. Bwana asifiwe. Kachomwa sindano ile, ilipofika saa 8 wamekuja viongozi mbalimbali kuja kumsalimia. Sasa mimi najaribu kumwamsha mzee, baba amka. Saa 8 hiyo, baba amka. Amna. Baba amka. Amna. Wengine wamekaa uwani. Tulipewa sehemu kubwa kwa sababu watu walikuwa na kesha na kuomba, zaidi ya watu 50 kila siku hospitali. Baba hakuamka. Sasa nilipomwangalia kutokana na experience ile alikuwa ananiambia kwamba ukimwona mtu hali yake ya mwili imerudi kama udongo, ujue huyo mtu tayari ni mfu. Nikamwangalia baba, hali ya ubinadamu haipo. Nikajaribu kufanya macho hivi, akabaki hivyo hivyo. Nikasikiliza kwenye pua, hamna kupumua. Nikasikiliza kwenye moyo, hakuna. Nikajua haya mambo yamenizidi. Nikatoka nje nakimbia kumfuata mama, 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 njoo, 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 njoo. Sasa ita yangu na mama alivyokurupuka, ili draw attention kwa watu wote kwamba kuna nini. Mama alipomkuta mzee vile akapiga kelele, baba umeniacha, baba umeniacha. Ile kelele ilienea pale nje pote. Kwa hiyo kikawa kilio, mzee Kulola hayupo duniani. Bwana asifiwe. Na kweli hakuwepo duniani. Tulihangaika tukamwita daktari, akaja daktari wake yule Mjerumani kuja kupima, anaona kweli moyo umesimama, lakini bado pana joto. Wakati ameshapita kama saa 2. Akauliza kwenye benki ya damu kwamba hivi huko zile pakti zote za Moses Kulola ziliisha? Na ilikuwa ni Jumapili. Akasema hapana, zilibaki 4. Akasema kwa nini hamkumwekea damu muhusika mpaka anakata roho? Zilete haraka sana. Sasa kile kitendo, kumbuka unamuuguza baba yako, unaambiwa amekata roho. Nilijikuta nakaa chini bila kuambiwa na mtu. Hivi ni kweli baba hayupo duniani? Nikakumbuka yale ya Mbeya 2001. Na pale nje watu wanalia.
Ndo wakaanza kupambana kuweka damu. Damu inawekwa inachuruzika tu kama vile maji kwenye bomba. Chupa ya kwanza ikaisha, chupa ya pili ikaisha, chupa ya tatu. Tumekodoa macho wakati huo sasa saa 4 usiku. Daktari akasema hii chupa tunaweka ya mwisho, ikiisha basi tutatangaza hayupo duniani. Saa 5 kama na nusu usiku. Kila mmoja ameshakata tamaa. Kumbe mwenzetu yeye yuko mbinguni, anaonyeshwa kazi alizozifanya na Bwana. Bwana asifiwe sana. Haya anayosimulia nimeandika kwenye kitabu, kama mlikisoma, kama kiliwapita sijui, na huku mko mbali mno, mengine anapita, ndio maana leo nimekuja kuwasimulia. Bwana asifiwe. Saa 6 wakati daktari anajiandaa kwamba hii damu ikiisha basi, ilipofika nusu damu ikasimama, alafu ikaanza kudondoka kuonyesha uhai tayari. Bwana asifiwe. Yaani mimi nilisimama nikaanza kurukaruka pale ndani bila uhakika, lakini kwa sababu nimeona damu inafanya nini, na hiyo daktari akasema basi yuko hai. Saa 6 usiku, na baba akaangaza macho, namuuliza baba vipi, naye anashangaa, hawezi kusema. Akalala tena, akasema mwacheni. Kumbe alikuwa na Bwana. Bwana asifiwe. Siku ya 4 ndipo akaanza kunisimulia sasa. Akasema nilikuwa na Bwana uso kwa uso, nyinyi hamkumuona, na wakati mnahangaika mimi tulikuwa hapa hapa na Bwana, ila amenitwaa juu mbinguni akanionyesha dunia nzima, wacha Mungu, na akanionyesha kama meza, kama yalivyo mashimo mashimo haya. Akawa anamuuliza ili shimo la nini? Akasema hapa mtumishi fulani, namuona huyu analetewa picha yake, huyu alitumika kidogo, nilipombariki akaacha na mimi nikamwacha. Sasa akafika sehemu kuna baka kubwa, akamwambia na hapa, akasema hili ni shamba lako. Akaliona na kanisa wakati ule la EAGT. Akasema unaliona kanisa unaloliombea kila siku, sasa nakurudisha duniani na nitakuponya haraka kuliko daktari alivyosema, ili ukamalize ukaunganishe maeneo yote, ndipo nitakapokutwaa. Bwana asifiwe. Ndio kurudi kwa Bwana kutakavyokuwa, na ndivyo baba alivyorudi duniani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema Bwana ameniambia nikitoka hospitali nisiende nyumbani mwa mtu, niende nyumbani mwa Bwana moja kwa moja. Kwanza ambia baba, kwani tusiende nyumbani? Akasema no. Kwa hiyo siku ile tumetoka Dar es Salaam, ametangaziwa pale wote mzee Kulola, kwa sababu hichi eneo habari amekufa. Ameenda akitumia chuma kama hiki hapa. Nimekiona chuma hiki nimekumbuka mwaka 2004. Baba alienda anatembelea kitu kama hiki kanisani kama hapa. Na ule mfupa uliokatwa tukiwa nao ilikuwa ni huzuni kwa maneno aliyozungumza, kwa sababu alishindwa hata kuongea. Dakika 5 ikawa kanisa zima kilio, kwamba mwili wangu mwingine unazikwa, mimi ningali hai kwa ajili ya nini? Ya Injili. Na yale mateso yalisababishwa wakati wa mgogoro alipopigwa na kuteswa kwa ajili ya kanisa. Leo watu wanasimama wanasema tunataka kuondoa element ya Kulola katika kanisa. Inawezekana kweli? Bwana Mungu, inawezekana? Haiwezekani. Bwana asifiwe. Hiyo ilikuwa ni mara ya pili. Mara ya tatu kwa baba kuongea na Kristo uso kwa uso. Sasa hii ilikuwa ni ya namna yake, ndio inayonifanya mimi leo nije nikwambieni hapa. Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 6, huwa sisahau siku hiyo, akiwa nyumbani kwangu Chanika, Dar es Salaam. Bwana asifiwe. Siku mbili kabla Bwana alimwambia anakuja kuongea na wewe. Alikuwa haji kuongea naye bila kumpa taarifa. Yalikuwa ni maagano yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe na Mungu. Tarehe 10 mwezi wa 6 usiku wa manane, ilikuwa kuanzia kama saa 7 kasorobo, Bwana alikuja. Chumba cha mzee kiko huku, master yake na mimi ya kwangu iko huku. Tumemaliza maombi, wakaingia chumbani. Bwana alipotaka kuja, mama akapigwa usingizi, ili atakayojiri sio ya kwake, ni ya baba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Pamoja asema nyumba, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, lakini kila mmoja atasimama kwa zamu. Bwana asifiwe. Bwana aliongea na mzee kwa masaa haya, kitu ambacho hakikuwahi kutokea. Saa 10 kasorobo naona simu ya mzee ananiita. Mama ananiambia njoo haraka sana chumbani. Njoo chumbani haraka sana. Sasa mimi nikaona kitu cha kawaida tu, nikavaa nani nguo ya kawaida, nikajifunga taulo, nikaenda kule kwa mzee. Nikamkuta baba katika hali ambayo sikuwahi kumuona toka nikiwa na akili timamu. Bwana asifiwe. Kwanza anameremeta sana, alafu anatetemeka kwa namna hii. Amekaa kitandani, mama amekaa kwenye kiti. Nikamtania, baba, umepakwa lotion na mama? Akaniambia Kristo amenipaka lotion. Bwana asifiwe. Mimi na mzee Kulola tulikuwa ni zaidi ya marafiki. Waleeni watoto wenu kuwa marafiki zaidi, ili undani wa mtoto wako fanya nini ujue. Mimi nimechota siri kwa mzee kwa sababu ya kuwa rafiki. Nilikuwa rafiki zaidi ya mtoto. Bwana. Sasa nilipomwambia vile tukacheka, akaniambia nimeongea na Bwana uso kwa uso kwa mara nyingine, nenda kalete lile daftari. Nina daftari nimelitunza, halishikwi na mtu na hakuna mtu anayejua nimeliweka wapi. Lina kila kitu ambacho mzee aliagiza. Kalete lile daftari. Sasa mimi bado namshangaa mzee, mama ananiambia nenda haraka. Nikaenda chumbani nikachukua daftari na kalamu. Cha kwanza alichoniambia baba akasema, nimeongea na Bwana uso kwa uso kwa masaa 3. Acha ile ya CCBRT na ya Mbeya. Naye akasema hii ni cha mtoto, hayo mengine ni cha mtoto, hii sasa ni mwisho wa yote. Nikashtuka, Bwana amesema sasa basi, ananitwaa. Hebu fikiria unaongea na baba yako, anakuambia Bwana ananitwaa wakati wote. Unakuwa kwenye hali gani? Ichukue ile picha. Hata ile kalamu kuandika nilishindwa. Akasema andika, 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 andika. Cha kwanza akasema mtunze mama yako kwa gharama yoyote uwezayo. Nikamwambia mbona uko kakaangu? Akasema Bwana ameniambia nikwambie wewe. Mnaelewa? Mtunze mama yako kwa gharama. Pili, waambie wanainjili wote. Mahala hapa nilipokutana na Bwana uso kwa uso, Bwana ameagiza niweke alama ya wao kukutania hapa kuyajua mapenzi ya Mungu ambayo leo nitakwambia. Nikamwambia tuweke alama kwa namna gani? Mjenge kituo hapa, watu wakutane hapa Chanika. Bwana asifiwe. Mambo mengine aliniambia kuhusu kanisa tuliloondoka huko, hayo siwezi kuyasema. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mojawapo ni kwamba huu mgogoro unaendelea ndani ya EAGT na sisi kutoka, Bwana alimwambia na akasema waambie, na waliambiwa wahusika. Siwezi kurudia, kwenye mikutano ya wachungaji nimekuwa nikilisema hili. Bwana asifiwe. Lakini aliloagiza pamoja na future yote na hata kusema haya na haya tuliyofanya ya vyeti, Bwana alimwambia yafanyike. Bwana asifiwe. Lakini kubwa akasema pajengwe, wawekwe alama hapa kama Musa kwenye mlima Sinai. Bwana asifiwe. Mimi nimeenda Israeli mara 17, 17 times. Kwa hiyo mtu akisema Israeli sasa na mtu anasema kama vile mtu akikwambia hapa Buzebazeba wapi au vile Mwanza au Dar. Nimeenda Israeli sio kwa ajili ya fahari, hapana. Nimekwenda kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila eneo ambalo Bwana Yesu alifanya huduma nimefika, nimeiona. Bwana asifiwe. Kama inavyosema Zekaria 46 kama sikosei, nitaiangalia vizuri. Kila mwanadamu aliyebaki chini ya jua lazima apande mara moja kwenda Jerusalem ili mvua inyeshe nyumbani kwake. Sio mvua, ni baraka. Na asiye kwenda laana hii juu yake.
Kwa hiyo andiko lile ni moja ya maagano ambayo mzee Kulola aliambiwa na Bwana mwaka 66 kwamba ukijihudhurisha kwa safari za kwenda Israeli even mara moja kwa mwaka, mimi Mungu nitajihudhurisha kwenye huduma yako mara 7 zaidi. Kwa hiyo usiache. Bwana asifiwe. Ndio sababu mzee Kulola alikuwa anakwenda Israeli mara kwa mara. Nashukuru tulifanikiwa kwenda na mzee Mgunda mara mbili. Mimi huwa ni mwandaaji wa zile safari. Nadhani alishawaeleza. Bwana asifiwe. Kuna faida ya kwenda Israeli. Mwaka huu tuna safari mwezi wa 11. Wewe uliye mfanya biashara, mfanya kazi, kama unaweza ni dola 3,800. Twende Israeli. Ni pesa nyingi lakini unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niliambiwa niweke alama kama Musa alivyoweka alama kwenye mlima Sinai, mahala alipopokea zile mbao za amri 10 za Mungu. Bwana asifiwe. Na sisi tumekusudia kuweka alama pale, ila tukaenda mbali zaidi kwa hali ya sasa. Jengo linalotakiwa kujengwa, bahati mbaya tu nimesahau ile bana huwa anatembea nayo, lina urefu wa mita 50 na ghorofa 2. Lina ukumbi, litakuwa na ukumbi wa makumbusho ya kazi zote za mzee Kulola kwa miaka 40, kwa miaka 69. Anasifiwe. Miongoni mwake kuna shati ambalo aliliombea toka mwaka 58. Alilivaa siku kwa siku mpaka mwaka 2003, lilikuwa lina miaka 50. Halijaisha. Aliliombea kwamba Bwana, nguo hii inihifadhili kwa miaka yote mpaka watakapopatikana watu wa kunivika. Kama mnakumbuka, aliwahi kuziombea nywele zake zisiote, si ndio? Aliombea nguo zake. Kwa hiyo kuna nguo kama zile, kuna viatu alivyovaa miaka 35, kuna tai alizojifunga kwa miaka 20 hazikuisha. Leo nikiwauliza hapa kuna nani ana nguo na miaka 10? Hamna. Nimeshangaa leo kuambia kwamba kuna kitenge mama alichopewa mwaka 2004. Ni roho ya utunzaji ambao Bwana aliiacha kwamba kiombee kitu. Hata wewe ukifanya hivyo leo, ukiombea kitu kwa makusudi bora ya Mungu, inafanyika. Bwana asifiwe. Imani ni nini? Imani ni nini? Hebu asimame mmoja aseme kwa faida wengine. Imani ni nini? Mchungaji. Si umeelewa hapo? Ukiamini katika Kristo Yesu yote yanawezekana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kutakuwa na ukumbi huo, lakini kutakuwa na ukumbi wa kanisa. Utakuwa unabeba watu zaidi ya 350 kwa wakati mmoja. Kuna vyumba 29 kwa ajili ya wanachuo watakaofundishwa uinjilisti, sio uchungaji, uinjilisti ndilo agizo la mzee, na ukumbi wa mgahawa. Kwa hiyo wainjilisti watafundishwa pale. Sasa unakwenda kuwekaje alama mahala pale? Ndio maana niko hapa leo. Chochote ulicho nacho kuanzia shilingi 100 mpaka milioni 200 kama unazo, kwa sababu jengo litagharimu shilingi bilioni 1,500,000,000 na ujenzi wake sio wa siku moja. Hiyo ni pamoja na malazi atakao kuwepo pale, kutakuwa na vyombo vya muziki, kutakuwa na vitu vingi. Jengo hilo ni la ghorofa 2, kuna lifti, ni hosteli pia. Mwana wa Mungu, nimekusomea neno hapa linalohusu mali, kwamba usiangalie kwamba wewe huna mali, bali angalia moyo wako wa kumtumikia Mungu na hasa kuheshimu agizo ambalo limeachwa na baba yetu. Tunaamini katika hayo. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, fedha au dhahabu. Bwana asifiwe. Hili neno ni moja ya maandiko ambayo mzee aliyaacha kwamba waambie watu wasiangalie utajiri wao au umaskini wao.
Kwa hiyo tuliweka mpango kwa kila mmoja ashiriki, anayemkumbuka mzee Kulola, asiyemkumbuka, aliyepata kukombolewa kupitia mahubiri yale, aliyepata msaada wowote kupitia huduma ile, hata anayesimama leo kwa kuambia kwamba nilihubiriwa na fulani na mimi nakuhubiri. Shilingi yako 100 ni alama, lakini shilingi yako 100 itanunua nini? Hainunui kitu eti. Hata pipi leo zinakuwa adimu, ambia shilingi 200 pipi. Tunazo picha za mzee Kulola hapa kama shujaa wa imani. Tunazo picha za mzee Mwaisabila kama mwasisi wa AGGCI. Mchungaji ataziuza hapa kwa shilingi 3,000 tu, 3,000 tu. Lakini pamoja na yote, si haba unayo. Hata ukisema leo mimi sina, kesho nitatuma. Lakini nami ninaporudi nikasema nimepokea shilingi milioni 50 kutoka Mji Mwema kwa mchungaji Askofu Dr. Mgunda. Wewe Mungu amekuhesabia nini mbele zake? Bwana asifiwe sana. Usiangalie ulichoacha nyumbani. Katika Biblia, katika mlima Tabor ambako Bwana Yesu alibadilika sura akiwa na wanafunzi wake, wakasema, Bwana, mbona umebadilika sura? Alafu tumemwona Elia na nani na Musa, ndio? Chini ya ule mlima kulikuwa na mama mmoja alikuwa anaishi na mwanaye. Petro alipita akihubiri, akawa na njaa, akafika pale akamwambia, mama, nipikie chakula. Akasema, nina konzi moja mkononi, nimebakiza nipike nile nife na mwanangu, si ndio? Eh? Alimwambia nini? Mpikie mtumishi wa Mungu kwanza. Alikufa baada ya kumpikia chakula, kilijaa nyumbani mwake. Usiangalie nimebakiza hela ya kwenda kununua mgebuka. Mgebuka Bwana ataleta. Bwana asifiwe. Usiangalie mimi ninakwenda kula nini, sina nauli, nenda kwa mguu. Weka alama ambayo itakusaidia katika mapungufu ya hazina yako uliyokwisha tanguliza mbinguni. Baba aliniambia hivi tukiwa India, nilipompeleka India, kwamba nyumba yangu ipo tayari, Bwana amenionyesha. Kwa sababu tulipokuwa India, mzee alipoteza uhai kwa masaa 72 kama ilivyotokea CCBRT. Hakuwepo duniani kabisa kabisa. Nilikuwa naye ICU Apollo Hospital. Bwana asifiwe. Yaani nakuambia kitu ambacho cha uhalisia, sio masimulizi. Nikiwa naye masaa 70 na ngapi? Yaani ina maana ni siku ngapi? Siku 3. Bwana akamwambia nyumba yako iko tayari hii hapa na taji yako ipo. Kwa mimi siku zote wanasema baba yangu hajafa, yuko hai, kwa maana najua alipo. Hii inanitia moyo mimi niyaseme hayo. Bwana asifiwe. Watu wakisema mzee Kulola ni marehemu huwa wanakataa. Bwana asifiwe. Marehemu hana tuseme reference iliyo sahihi kwa sisi tuliookoka. Bwana asifiwe. Baba yangu yu hai kwa sababu kazi zake bado zinaendelea kuwa hai. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alimwambia kila nilichokifanya duniani nimekiona mbinguni, na nimeona msururu wa watu wengi sana nyuma yangu ambao niliwahubiria. Kumbe nilichokifanya hakikupotea bure. Bwana asifiwe. Mzee alikuwa mtoaji. Inafika mahala hata nyumbani hakuna hela, akipewa shilingi 500 na yeye 500 haitoa. Alishawahi kupewa milioni 2, mimi natazama hivi hivi. Wakaja wahitaji wanne wanahitaji hela, akawapa zote pale pale. Ni nani awezaye kufanya hivi kwa karne hii? Kumbe yeye alikuwa anafanya nini? Anaweka mahala ambako nondo na magumegume hayawezi kufanya nini? Sasa kwa nini mwana mji mwema usifanye hivyo? Nimekuja hapa kwa niaba ya mzee mwenyewe na mama. Ni bahati iliyoje, kwa sababu katika makanisa ya AGGCI sikupewa ibada hii. Wengi walikuwa wananipa dakika 10, 15. Lakini heshima yangu kushukuru sana uongozi wa kanisa.
Mzee Mgunda na viongozi kuja kwenu kuwaletea habari hii, kwa sababu sio rahisi kuja mara kwa mara. Fikiria nimekuja huku miaka 20 iliyopita na hatujui hatima yetu, labda kesho wewe haupo au mimi sipo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hebu fanya kama hutafanya tena, si kunipa mimi chakula, bali lile agizo ambalo Bwana alimwambia baba na baba akaliacha kwangu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona una fungu kubwa sana la kufanya, unataka account number, utaniambia kupitia namba hizo. Ukiona leo huna namba za simu nimekupatia, lakini ukiona unacho leo fanya, usingoje kesho. Kikapu kitawekwa hapa. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Kila atakayetoa anitumie jina lake. Tuliagizwa tuweke kumbukumbu kwenye mnara tunaokwenda kujenga Chanika, mahala ambako tumeambiwa tuweke alama. Kila mwanainjili atakayechangia iwe shilingi 100, taandika jina lake mahala pale. Alisema mkifanya hivyo, machozi yangu ya shukrani yakitiririka ni baraka, ila nikihuzunika machozi yangu yatakuwa ni mafuriko ya vifo ambavyo hakuna atakayewakomboa. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Nimewaudhi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wanainjili, na washirikisha hili si kwa maana ya kutaka kuleta umaskini kwenu, bali na mimi nilijifunza kwa baba yangu kama yeye alivyotufundisha na kama yeye alivyofanya. Na yeye Baba wa mbinguni alimwambia kuwa mtoaji, kwa sababu mzee alipewa miiko mitano ambayo alisimama nayo. Miiko hii alipewa mwaka 66 wakati alipokuwa anataka kuiona Jehanamu. Alimwambia Mungu, sitahubiri mpaka unionyeshe Jehanamu na unionyeshe mama yangu amekufa yuko wapi. Yaani bibi yetu. Bibi yetu kizaa baba alifariki mwaka 66. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameamua kuwekeza kitu kwake, walifanya maagano. Bwana asifiwe. Alimuonyesha Yerusalemu ya mbinguni kabla ya kwenda, na akamuonyesha Yerusalemu ya duniani kabla hajafika Yerusalemu. Ndiyo maana mzee Kulola alihubiri Israeli kama vile ni mzaliwa wa Israeli. Bwana asifiwe. Na alihubiri Jehanamu kama aliwahi kwenda ndani yake. Lakini Bwana alimuonyesha, na hata akamuonyesha mama yake kwamba yuko Jehanamu, kwa sababu bibi yetu sisi alikuwa anavuta ugoro kwa kujificha. Ugoro ni dhambi, ndicho kilichompeleka Jehanamu. Na akamwambia Moses, kwa nini umekuja huku? Mimi mama yako nilikuficha, nilikuwa navuta ugoro, ndio ulionileta mimi huku. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alimuonyesha Jehanamu. Sasa moja ya mambo ambayo alikubaliana na Mungu ni utoaji, unyenyekevu, kuto kuabudu miungu mingine. Ndio maana mzee alikuwa mbali na mitume na manabii, kwa sababu Bwana alimwambia jitenge nao, ni imani potofu. Bwana asifiwe. Usibabaishwe mwana wa Mungu. Hapa ulipo ni mahala sahihi, salama mno kuliko kawaida. Sijaja kupiga debe kwamba ubaki kanisani hapa. No. Nimekuja kukwambia the truth, fact, kwamba mahala ulipo hapa ni sahihi na salama kwa ajili ya kizazi chako kwa ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Hivyo mwambie jirani yako aliyekimbia, kwani anahangaika? Kwani anahangaika? Anahangaishwa na nini? Bwana asifiwe. Anahangaishwa na nini? Sisi tuliokuwa kule tunaifahamu. Nani asiyeijua EAGT kama mimi? Mimi nimetumikia EAGT, sikuwa mchungaji, lakini nilikuwa Bennett na mzee wakati wote. Matatizo niliyajua, ufumbuzi niliujua, mapito yote niliyajua toka tukiwa wakati wa TAG. Bwana asifiwe. Na hata matukio yote ya mzee Kulola mpaka anaondoka duniani nimeshiriki. Ingawa siku mzee anafariki mimi nilikuwa Israeli, alikuwa amenituma. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi ni nani wana mji mwema tukimbie jengo hili?
Kwanza muone fahari ya jengo hili.
Na si mwingine.
Bwana asifiwe.
Naam, baada ya
Hakuna mahala kuna majengo mengine makubwa kama haya.
unaenenda katika kunakaliwa
Bwana asifiwe. Bishop, mimi naomba mkilimaliza hapa msiweke vitambaa.
hadi siku ya ukombozi.
Hapa muweke michoro ya sehemu mbalimbali katika taifa la Israeli. Iwe kanisa la kisasa. Vitambaa tuondoke navyo. Bwana asifiwe. Likipambwa kwa mchoro hapa hata wa mlima Karmel au mlima wa Mizeituni, mahala ambako ndiko unyakuo ulipo, patapendeza, itaonekana mji mwema bado ni mkombozi wa Kigoma. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuondokane na kuweka vitambaa, vitambaa vibaki kule kama kumbukumbu.
Kumwita
Hili ni jengo moja, majengo makubwa niliwahi kutembea. Bwana asifiwe sana.
tengenezo
Nilitembelea jengo moja la makanisa katika yale makanisa saba ya Ufunuo katika nchi ya Uturuki.
na inadumu
Makanisa saba yako Uturuki: Laodikia, Philadelphia, Smyrna, Thyatira, Efeso.
Hii ndiyo amani anatuambia sura ya 4.
Nimeyatembelea. Ni moja ya mfano wa makanisa kama haya.
Msijisumbue bali
Na huko mbeleni mnaweza mkaweka hata orofa hiyo sehemu ya juu kwa watu wakakaa.
kushukuru
Bwana asifiwe.
tayo akili zote
Muhakikishe Kigoma yote inamiminika hapa.
Kristo Yesu.
Wamama wajasiriamali si mpo? Wamama wajasiriamali mpo? Huko mnakouza migebuka na dagaa si mwashuhudie? Mnakouza matunda na mchicha si mwashuhudie? Wafanyabiashara ndogo ndogo si mpo? Wamachinga mwashuhudie.
Na Mtume Paulo
Mama leo katumiwa na Bwana kumleta mmoja. Wewe umeleta wangapi nyumbani mwa Bwana?
katika imani
Siku Bwana akinipa nafasi ya kuja, yani ibada moja iwe inafurika mpaka mwisho, wengine wanasubiri ibada ya pili. Kweli si kweli?
ambayo
Sinawezekana? Vijana mpo? Mnashindwa nini kuwaleta vijana wenzenu kwa Bwana?
kwa mujibu wa muktadha
Iko siku nimeongea na mchungaji Solomon. Kijana wangu ni mchungaji pale Mwanza. Atakuja. Mungu akiwezesha mwaka huu atakuja hubiri. Mzee anamfahamu. Bwana asifiwe.
swala la kila siku maishani mwetu.
Fanyeni kazi ya Mungu kwa nguvu zote kama vile kesho ndio mwisho wetu.
Wangapi mmependa kubadili hali zenu?
Bwana asifiwe. Najitahidi na mimi nikimbizane na muda nipeleke habari niliyoachiwa. Bwana asifiwe.
Hatuwezi kubadili hali zetu.
Mwaka 2011
Niamini mimi, amani
tumetokea Israeli tumerudi huku, nikatumia WhatsApp call.
na aina ya imani nayo hapo awali.
Nikawa naongea na tour guide yetu, ananiambia naonana, ananiambia leo kumetokea kitendo katika mlima wa Mizeituni.
Toa 14
Mimi nilisimama pale mahala ambako Bwana Yesu alipaa kwenda mbinguni, ni kwenye jiwe ameacha unyayo.
yako halisi inatoka kwa Bwana. Labda
Kila anayefika Israeli lazima atamani kukanyaga pale.
lakini nakwambia moja tu
Bwana asifiwe. Unaifanya kama imagination kwamba ningelikuwepo kipindi kile, hii nafasi kweli ningekuja.
mfalme wa amani.
Sasa mimi nimetoka Tanzania nimekuja, lazima nifanye hiki kitu.
Amani yake si kama
Akaniambia leo asubuhi saa 4 jiji zima la Jerusalem lilikumbwa na taharuki.
ni uhusiano wa karibu na Yesu. Watu wengi wanasema
Tulisikia zumari zinapigwa kutoka mlima wa Mizeituni.
hili au lile. Wengi
Tulikuwa tunamsifia Miriam dada yake na Musa kwamba alikuwa ni mwimbaji mkubwa sana aliyeweza kuimbisha kundi la watu milioni 3 waliotoka Misri kurudi Kanaani.
inatokana na uhusiano. Dhati
Anaanza kuimbisha mwanzo mpaka mwisho. Hebu fikiria ule msafara wa watu milioni 3. Inamchukua siku ngapi kwenda kufika mwisho wa msafara?
Kiini cha amani, wapendwa, ni
Afike kule tena arudi akiimbisha nyimbo.
amani
Lakini nyimbo hizi zilizoimbwa leo hatujawahi kuzisikia katika taifa la Israeli.
au kile lile, basi ningekuwa na amani. Wengi
Alafu wingu kama linavyokusanya wingu la mvua hivi lilikuwa linazunguka
amani ya kweli inatokana na uhusiano,
kama upepo ule, nani wanasema kisulisuli.
uhusiano
Pale pale kwenye mlima wa Mizeituni mahala Bwana alipopaa kwa nusu saa.
kupitia mwanao. Aya 27 kuwa amani yangu nawapa, sio
Ilipoisha nusu saa, ile wingu likatoweka na zumari hatukuisikia tena.
yaani ile amani apeanayo iko ndani yake
Kwa tafasiri haraka haraka ni nini?
Kristo umepokea na ile amani ya ndani, yaani ile amani apeanayo iko ndani yako.
Hiyo ni la mgambo likilia lina jambo eti.
Umepokea na ile amani lazima uwe na uhusiano
Kuja kwa Bwana ni karibu mno. Lakini kibibilia inasema mtakapoona wana wa Israeli wanaanza kurejea nyumbani kwao,
popote, uende popote duniani,
ujue ni wakati wa kujiandaa na vita kuu ya mwisho wa dunia, dhiki kuu, ili iwakute katika nchi yao.
kila kitu chochote kile
Sasa hivi Israeli, Wayahudi wanapokelewa kwa wingi kutoka mataifa mbalimbali.
Simwamini Yesu.
Kila wiki wanapokea Wayahudi zaidi ya 300.
Hutawahi kuijua amani Kile labda unachokifanya ni kujaribu kudhibiti hali ya Isitoshe, huwezi kuishi maisha ya kumkana au kumkufuru Mungu na upate amani maishani.
Wanarudi wapi? Nyumbani. Sasa wewe mwanamji mwema unafanyaje roho ngumu kiasi hicho? Bwana yu karibu.
Haijalishi kiasi cha mvinyo utakaokunywa au dawa za kulevya utakazotumia au tumbaku utakayobuya au marafiki ya ngono au wanawake wangapi utakaooa, wangapi utaolewa hata ambacho kitakupatia amani ya kweli.
Tunaishi kwa neema. Tuwe uangalifu tu, tujitahidi kuishi na Bwana wakati wote. Ukijiona una nafasi ya dakika 5 kumuita Bwana, mwite Bwana, omba toba, omba neema.
Yesu alibainisha mambo aliposema kuwa apeanazo si ile apeanayo hapa duniani.
Huwezi kujua dakika 15 zijazo wewe ni nani. Bwana asifiwe.
Amani ya Yesu kwamba hata mambo mfano wa bahari ambayo roho yako ikiwa na amani ya Yesu, kila kitu kitakuwa shwari.
Wengine wanasema kwamba unapokwenda kulala ni mazoezi ya kufa, kwa sababu utalala na shuka utajifunika kama sanda, si ndio? Sasa huwezi kujua ulipokaa hapo hapo au utakavyokuwa umelala, utaamka itakuwaje?
Utasikia utulivu. Ndiposa Mtume Paulo ni amani ipitayo akili za binadamu, huwezi kuielewa kuwa nayo na kuwa nayo kunamaanisha kwamba umemkubali Kristo.
Hebu jitengenezee mbingu yako hapa duniani kabla hujaenda mbinguni. Bwana asifiwe.
Amani sisi wenyewe hatutaielewa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Akili za binadamu
Kwa sababu kadri unavyojiwekea hazina mbinguni, kwa utoaji wa fungu la kumi, kwa sadaka, kwa kazi kama hii niliyowaletea leo, Mungu anakuhesabia maradufu.
Mungu. Sasa hebu nikuulize, amani ya Yesu ni tofauti mfano wa bahari ambayo unajua Yesu
Na zaidi sana, mzee alisema, Bwana amesema kila atakayeshiriki Bwana atamhesabia mara 7 zaidi.
Ndiposa Mtume Paulo za binadamu huwezi kuielewa hadi utakapokuwa nayo.
Bwana asifiwe. Naomba nielekee katika mwisho kumalizia.
Inamaanisha kwamba umekubali Kristo kwa Mwokozi wa maisha yako. Mtume Paulo anasema ile amani anayotupatia hata sisi wenyewe hatutaielewa. Ni amani ipitayo akili za binadamu.
Bwana asifiwe.
Anasema kuwa mimi
Bwana asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
na sasa hebu nikuulize swali, ni kitu gani katika maisha yako ambacho kinakuzuia kuwa pamoja na Hebu tuseme umeokoka, yote umemwachia Bwana pamoja na vita kuwa Ni kipi kinakufanya useme uongo au kinachokunyima raha na amani ambayo Mungu ametoa bure?
Naomba nisikuchoshe zaidi, kwa sababu ninayo mengi, utashindwa kujua ni lipi la kufanya. Wangapi wanakumbuka nimezungumza kitu gani?
Hicho ndicho labda ambacho Mungu alikukumbusha mara tu tulipoanza kipindi hiki.
Mchungaji, ni saa ngapi hapo? Nisije nikaenda muda zaidi.
Labda una vita ndani ya moyo wako. Unajua Mungu anataka ufanye yaliyo ya haki, lakini mwovu shetani anakufanya utende kinyume chako.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Yaani roho yako imekuwa uwanja wa Mungu akiokoa maisha yako, hiyo vita unaviachia Yesu.
Leo nimekuja kuwaletea hili jambo muhimu sana. Mjue kwanza, mzee Kulola alitwaliwa na Bwana duniani kwa mpango wa Mungu mwenyewe.
Amani tunayoizungumzia utaipata tu ikiwa umemwachia Yesu pamoja na mwanangu alipenda tuwe umoja jinsi alivyo umoja na mwanangu.
Alimwambia sasa nakutwaa kwa sababu kanisa lako limeingia najisi,
Unatembea naye na unakubaliana naye.
ndio maana tumefanya nini?
Kristo ni mfalme wa amani, haijalishi utakayoyapitia.
Tumetoka. Bwana asifiwe.
Akupatie ule utulivu na ushwari ambao
Lakini alimwambia neno kubwa ambalo watu wengine huwa wanashindwa kuelewa, kwamba Bwana alimwambia umetenda kazi yangu kuliko mwanadamu niliyemtuma yoyote katika kizazi hiki, hivyo imetosha.
utasimama Hautaghaibishwa kamwe jinsi nabii Isaya anavyotuhakikishia katika maandiko yake. Kwa ufupi, ndugu yangu, ni kwamba kuna nguvu za Mungu na kuna hali inayoweza inakuvurugia maisha.
Najisi iliyoingia itavuruga moyo wako kwa kibinadamu.
Hilo linahitaji kutoangazia masaibu yako, ila kumwangazia yeye aliye
Ninafanya nini? Kwa tulipokuwa India, baba alimfanyia check up ya kila kitu kilichokuwa kinamsumbua.
Mwangazie Yesu, ndiye muweza wote.
Tulikaa siku 28 hospitali.
Alisema,
Wakasema mbona mzee kila kitu kiko safi?
na kuniamini
Nikamwambia hebu chunguzeni kila mahala.
kufanya wanangu akili zote za uwana.
Wenzetu wanatibu kwa kutumia mionzi ya nuclear. Unaona? Kwa hiyo hata ugonjwa umejificha kwenye mfupa ndani watauona.
Isitoshe, kila mzima wewe ni mwana wa Mungu aishi.
Wakaja kugundua kwenye
Hapo ndipo utaulizwa ni nini maisha ya nini na
ini kuna tatizo. Na tatizo hilo kama wengine hamkuwahi kulisikia, ilikuwa wakati wa vita vya Injili miaka ya 80 90.
Roho wa Mungu na basi uwe kitu
Baba alilishwa sumu
akutawale. Mwachie Yesu mizigo yako, yeye ndiye
Temeke, watu walijipenyeza kanisani wakajifanya wema sana, wakapitia kwa mama mchungaji, mama mchungaji akashirikishwa akakubali, wakamwekea sumu kwenye chai,
amani. Ukristo kupitia mwanao Yesu. Ya amani ambayo inafanya kazi kila siku maishani mwangu.
yeye na makamu wake marehemu mzee Mwamwenda.
Na kabla hiki naomba tuombe pamoja.
Mzee alipoinywa ile chai tu kidogo,
Amani kwako kwa kweli zako. Naomba
akasikia kitu kinaunguruma tumboni, akamwambia mwenzake, mwenzangu, hii chai mimi ni
kupitia Kristo vita vimekwisha. Fanyika mwana wa Mungu. Huo ni uamuzi wa amani ya Bwana ni mwendelezo wa uamuzi na inadumu pindi tuwapo katika mapenzi yake, kwamba
acha wasiwasi mtumishi. Ile akafanya nini? Baba akaiacha. Nasikia yule makamu wake alikufa baada ya siku 3.
na kuihifadhi au tuikatae.
Baba alifika Mwanza, mwili wote umebadilika,
Naam, hii ndiyo amani
damu imekuwa ni usaha tupu, nipitiliza Bugando.
ambayo Mtume Paulo Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7.
Kumbe Mungu alilifanya lile ini lipokee lile sumu, alafu sumu ikazuiliwa, Likawa kidonda, kidonda kikapona, likawa kovu.
Katika kila neno huru Yale na Mungu. Amani ya Mungu itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika
Ile kovu taratibu likawa inazuia mzunguko na usafishaji wa damu, si ndio kazi ya ini?
kuwa wakimsikiliza.
Sasa kwa miaka kama 35 40.
Kwao kuhusu mambo haya.
Sasa wakati wa Bwana ulipofika, akaruhusu kwamba sasa ini sasa limechoka.
Linda na kuhifadhi.
Bwana asifiwe. Na hakuna mtu aliyejua, na hata viongozi wakuu wa kanisa hawakuniuliza mimi kama kiongozi wa msafara kwamba ripoti ya daktari iko wapi, kwa sababu wao walikuwa na mind madaraka tu.
Kumbuka Paulo na Mungu pia Bwana wetu
Hiki mimi ndio kilinikwaza sana, kwamba madaraka ni kitu gani kwenye kazi ya Mungu?
kwa njia ya imani rehema ambayo inasimama ndani yake
Acha Bwana kuinue tu.
ya utukufu.
Sisi wanadamu tukikuinua, Mungu asipokuinua ni kazi bure.
Wanaoamini Yesu vita vya
Bwana asifiwe. Ndio ikagundulika na wakasema kwa umri wake huu wa miaka 83, 85 hatuwezi kubadilisha ini transplant.
ukitaka amani na kila kitu maishani mwako. Je,
Hatuwezi kufanya transplant kwa sababu umri wake umeenda, mrudishe nyumbani.
na ningependa kubadili hali zetu
Wakaniuliza una tiketi ya ndege? Nikamwambia tiketi ya ndege tayari ipo, basi mrudishe, ila usimwambie mama wala nani, kaa nayo siri.
ndivyo hatuwezi kubadili hali. Kuwa tazama amani
Lakini sasa tulipokuwa tunaenda India, mimi na mama na baba tulikuwa tunajua kwamba tayari baba yuko njia moja, ila tulikuwa tunaomba tu.
imani kabisa yeye mwenyewe ni amani.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo wana Mji Mwema nawaambia kilichomuondoa mzee duniani, kwanza ni watu kutaka kupingana na Mungu, kumwekea mtumishi wa Mungu sumu.
Sema amani yangu. Kwa hivyo labda tumejaribu
Lakini Mungu akaonyesha alivyo na nguvu, kaizuia ile sumu, kwa sababu kama angeondoka mzee Kulola na mzee Mwamwenda, hata hilo kanisa lingeendeleaje?
pia na mwanangu
Ikiwa leo tu hayupo
kwa amani.
na miaka aliyoijenga kanisa, kanisa limevurugika. Je, kipindi kile?
Kwambia amani yake si kama ile ya ulimwengu,
Hebu tupige picha hiyo wana
ni uhusiano wa karibu.
watumishi, sijui mnanielewa vizuri.
Watu
Ikiwa kipindi kile Bwana alizuia, kanisa lilikuwa halijasimama, kasimama na kanisa kwa zaidi ya miaka 10 na kitu 20 EAGT.
wanasema ningalifanikiwa amani, lakini leo
Leo kaondoka tu miaka miwili mitatu, kanisa likavurugika. Vipi huko nyuma lingesimama kanisa?
uhusiano binafsi na Mungu,
Basi Mungu ana watu wake, hivyo anavyotuma jambo na anapoheshimisha watu, kama nilivyosema kwa mzee Mgunda, mzee alimheshimu sana mzee Mgunda, ni kwa sababu aliacha utu na ubinadamu wake pembeni, na hata tukamshirikisha kuwa anakuja kila Christmas nyumbani kwetu.
na Mungu kupitia si kama kiini cha amani uhusiano wa watu wanatafuta amani kutoka wapi? Wengi wanasema au kwa hili na lile, basi nitakuhifadhi amani.
Baba alikuwa na utaratibu wa kuikusanya familia kila Christmas na mwaka mpya, anakuuliza, mwanangu, kwa mwaka huu wewe umemtumikia Mungu kiasi gani?
Lakini leo ningependa kuambia amani ya kweli ni uhusiano wa karibu na Kristo mwana wa Mungu, uhusiano wa binafsi na Mungu, uhusiano wa dhati na Mungu kupitia mwanao.
Umemtolea Mungu nini? Matatizo gani? Utaeleza, anakuombea, anakuombea neema kwa mwaka unaofuata.
Kwenye aya 27 tunakumbuka tuliambiwa kuwa amani yangu na wapa, sio jinsi ulimwengu utoavyo, yaani ili nithibitishe na niwe waaminifu.
Vita haikuwa kwake, ilianzia kwetu watoto mpaka kwake. Bwana, mimi nakuomba kama uko tayari,
Kwa jina la Yesu, amina.
kama upo tayari kushiriki katika kuweka alama hii, mwana Mji Mwema, muda ni huu sasa. Kama unaleta ahadi, utaleta ahadi,
Punguza ulimwengu wa Mungu na huruma kwa binadamu.
nasema. Kama unakuja kuweka taslimu, sema.
Cha Stanley na
Kama unasema sina mkononi, ziko kwenye simu, nitataja namba upya.
Ministry.
Bwana asifiwe. Usifanye kwa kulazimishwa, utabarikiwa. Hilo lazima niwe mkweli. Na usifanye kwa woga. Najua hukujiandaa, lakini hebu muulize Mungu kwa dakika moja, wakati namuomba mtu au watu wa praise moja aimbe, ili tuende na muda. Fikiria hapo ulipo, ni nini unachokwenda kuweka alama katika ujenzi. Kituo kile kitaitwa kituo cha kumbukumbu na makumbusho ya Askofu Dr. Moses Kulola. Tumeshaweka kwenye mitandao tayari, tumeshawashirikisha viongozi wa serikali tayari, na wao kwa sehemu yao, lakini ambao nimekutajia 0766 98 80 87, 0783 297949.
Shuka, wanatibu kisukari, kupooza kwa mwili, hata kupooza mwili mzima. Wanatibu PID, magonjwa ya kina mama na magonjwa yote yanayosumbua kizazi. Kituo cha kuaminika katika tiba na magonjwa ya mwanadamu. Nenda leo hadi upate tiba iliyo sahihi.
Tuma message, mimi fulani nimechangia kiasi fulani, sababu hapa fomu hatuna, na Mungu atakubariki.
Wanapatikana kona kwa mchanga ya Zanzibar Lodge, ghorofa ya kwanza. Mawasiliano zaidi
Kama unaona kwamba kukuja nayo unataka utume kwenye simu, tumia namba hizo. Mungu akubariki.
0715 944 941 au
Taja jina. Karibuni wana wa Mungu.
Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Karibuni wana wa Mungu.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Leo mngebuka ule chukuchuku.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Oh, unaweza Baba. Unaweza Bwana. Unaweza Baba. Unaweza Bwana.
Malizia.
Unaweza Yesu. Unaweza Bwana. Unaweza Baba. Unaweza Yesu. Oh, unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Tuandike.
Unaweza, unaweza, unaweza Baba. Unaweza, unaweza tenda miujiza. Unaweza, unaweza Mungu wa Eliya. Unaweza, unaweza Mungu wa Isaka. Unaweza, unaweza Mungu wa Yakobo.
Karibuni wana wa Mungu.
Baba, unaweza Baba. Unaweza Yesu. Unaweza Bwana. Unaweza Baba. Baba, unaweza wewe. Unaweza Baba. Unaweza Yesu. Unaweza Baba. Unaweza Yesu. Unaweza Bwana. Umoja, umoja, umoja ni nguvu. Umoja, umoja ndani ya kanisa. Umoja.
WILLE KULOLA. Sina jina jingine. Bwana asifiwe. Tusimame. Baadaye tukimaliza wimbo huu tutakaa, tutamwachia mchungaji. Cha kutumaini si. Piga makofi wote kwa pamoja. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Tuimbe kwa nguvu zote. Wa kutosha kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba
Ni salama, ndiye mwamba, ni salama, ndiye mwamba, ni salama.
cha kutumaini sina ila
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
kwake Yesu.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba.
Njia yangu
Njia yangu iwe
Yesu.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Damu yake,
Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nikiitwa,
Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Mchungaji, naomba uje uombe, na askofu uje muombe kwa ajili ya
Basi tumwombe Mungu kwa ajili ya matoleo. Mungu wetu mwema, tunalibariki jina lako takatifu sana kwa ajili ya ibada nzuri ya baraka. Sante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemtumia katika ibada hii. Sante kwa ajili ya neno lenye uzima. Tunakushukuru kwa ajili ya kanisa lako, watu wako ambao wamekutolea sadaka hizi kwa ajili ya kazi yako njema. E Mungu, tunaomba uzibariki kwa sadaka hizi. Watoto wako wanajiambatanisha wakikumbuka kazi ya mtumishi wako uliyemwita katika taifa la Tanzania, Moses Kulola. Asante kwa ajili ya huduma yake ambayo imebaki kupitia watoto wake ambao wanaendelea kusimamia kazi kubwa namna hii. E Mungu, ikumbuke watoto wako kwa sadaka hii wanajiambatanisha na huduma hii, mbingu zikawakumbuke wao na uzao wao kwa ajili ya kazi kubwa inayofanyika katika nchi ya Tanzania. Libariki we jina lako lipitalo majina yote. Libariki kanisa la AGGCI kwa sadaka hii, kazi yako ikastawi vizuri sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, wote tuseme amen.